Nafikiri ng'ombe ilikuwa ikiuawa ili jambo fiche lisionekane. Ukweli ni huu, katika mila ya Waluhya, ng'ombe ikikauka binadamu huwa hatuichinji, huwa tunaiua. Tuna tofauti kati ya kuchinja ng'ombe na kuua ng'ombe. Ndio uliona mimi mwenyewe ndio mkuki yangu, mkuki
Na ajali ya ng'ombe ndio ilimuua. Na hapo kwa daktari huyu mtoto ya ndugu yangu ameishi hapo miaka na miaka, ameishi miaka na miaka, na Boni ndiye anajua vile mtoto ya ndugu yangu alikuwa anakula, vile alikuwa anavaa nguo. Na tunaomba serikali kwa hisani yenu, msisumbue roho ya maiti, mtupatie tuzike mtoto wetu. Mungu amrehemu, amweke mahali pema. Sisi tuna ubaya na daktari.
mkuki ambaye ilitoka kwa Ikhunyalo nikadunga Inasio. Wajinga hawajui na mtajua hamjui. Hiyo mkuki ndio mkuki Ikhunyalo alipigana nayo in 1927 kwa vita ya Wanandi na Wisukha na Idakho, hamjui. Tukaidunga na nikawapatia idhini kwa hiyo kudunga. Nilidunga mara tatu. Mara ya kwanza damu haikutoka, ya pili damu haikutoka. Damu ilipotoka saa hiyo nikaachilia, ndio waanze kukatakata, wakakatakata. Tukapatia Moi the highest respect kwa mwanaume mwenye ameuawa na ng'ombe, ni ng'ombe kukatwakatwa. Kama uko na mila yako, angalia mila yako.
Hata wewe unaweza kupanda gari uteleze uanguke ukufe, utashitaki gari? Tunaomba kwa imani yenu mtusaidie.
Kupatikana ndugu yangu Adoki mpaka serikali ifanye kazi yake. Na serikali wakati yenye alikufa, serikali ilikuwa imefanya kazi yake. Mwili ilipasuliwa, mimi nikiwa hapo kama ndugu yake, nikaona kitu yenye ilimuua ilikuwa ng'ombe. Hatujui ni mtu gani ambaye mwenye amepinga kwa mazishi ya ndugu yangu, na yeye huyo ndugu yangu hata huyo mtu hamjui, mimi simjui, hajui familia. Tajiri wake ndiye amebeba hii matanga, anataka tusindikishe mwili kwa uzuri vile alikuwa anamfanyia kazi. Sasa tumekuwa tu harass, hatujui tunaenda wapi, tunaelekea wapi, hatuambii siku ya kuzika ndugu yangu,